Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa neno hili ambalo tumekuwa tukisoma linasema shida ikutengenezee nafasi. Wakati fulani shida ikija na ukose kuelewa vile Mungu anataka katika hiyo shida, utaendelea kunung'unika, utaendelea kuteseka, lakini kila shida Bwana huwa ameileta itengeneze nafasi yako ya kwenda another promotion. Sema amen.
Amen.
Na sasa ndio tunasikia tulifika kwamba mfalme akasema ile mti uliotengenezwa na Haman uende umsulubishe Haman mwenyewe, maana alikuwa ametengeneza usulubishe Mordekai. Siku ya leo nataka kwenda zaidi tuone mambo gani ilitokea baada ya Haman kusulubishwa, ni nini Mungu aliendelea kufanya. Sema amen.
Amen.
Moja hiyo tumesoma 8:1 kwamba mfalme Ahasuero akapea Esther nyumba yake Haman, ule adui wa Wayahudi. Alafu wakati nyumba hiyo ilikuwa inapeanwa, Mordekai alihudhuria kwa sababu tayari Esther alikuwa ameeleza vile wanaitanwa na Mordekai. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Bwana wetu asifiwe kanisa. Unaweza ishi kwa hali fulani, lakini ishi ukitumikia Mungu ambaye halali. Juzi nilisikia watu wengine wanasiasa wakisema ya kwamba ati Mungu hakulangi ugali Kayole ama popote. Mungu anaishi mbinguni na akiamua kubariki huyu awache huyu, yeye ni Mungu. Sema amen.
Amen.
Sasa Esther akajidhihirisha na akapatiwa nyumba ya Haman. Kuna prophecy ilitolewa huko nyuma wakati Rebeka alikuwa anaoleka. Na unajua Rebeka kutoka kwa Ibrahimu tunakuja Isaka. Isaka ndiye alioa Rebeka, si ndio? Amen. Wakati Rebeka alikuwa anaenda kuoleka, kuna unabii ulitolewa na wale familia, na unabii wenyewe ulisema hivi katika kitabu cha Genesis 24 verse 6, wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa wakuchukiao. Jina la Bwana lisifiwe. Rebeka akabarikiwa azae watu wengi 10,000, aongezeke. Lakini ile baraka ya mwisho ndio natilia maanani, kwa sababu naongelea juu ya wakuchukiao. Ukaumiliki mlango wa wakuchukiao. Kumbe Mungu ana siku ya kuthibitisha neno hili ya kwamba haikusemwa bure, ilisemwa na watu waliokuwa katika roho, ya kwamba kuna siku utamiliki milango ya watu wanaokuona bure, wa watu wanaokufanya kuwa bure.
Amen.
Kuna siku utamiliki. Piga Bwana makofi kanisa na ushangilie Jehova, maana hii ndio mwaka wa neema. Sema amen. Mchunguze hivi vyombo vile mmepanga leo. Kwa nini inakaa ikipiga makelele? Hebu hii tuistue hii kidogo. Kidogo sana. Kidogo tu. Twist kidogo. Achia. Utamiliki mlango wa wakuchukiao. Salimia mtu mwambie enda ukamiliki. Wacha kukimbia wanaoku. Unajua kuna hofu, sijui uoga gani, nini nini nini. Mungu amekuthibitishia Rebeka, anaambia enda ubarikiwe. Kwanza mwenye anaongea hii maneno si Ibrahimu, si wa ile laini ya baraka, ni watu wengine huko kando wanasema enda ubarikiwe.
Miliki. Na unajua kumiliki ni kutamalaki. Si ni by force, si kuomba, ni nguvu. Amen. Mnakumbuka siku ile Yesu alisema endeni mfungue punda. Nayo wanafunzi wakamwambia, si unahatarisha maisha yetu? Tutafunguaje punda ya wenyewe na tukikatakatwa mapanga? Yesu akasema no, fungueni punda. Na mkishaifungua mseme, mkiulizwa kwa nini mwafungua punda, mseme Bwana ana haja na punda. Sema hivi.
Amen.
Na walipokuwa watu waambiwa endeni kwanza muombe punda. Waliambiwa tuleta wewe, endeni penye punda imefungwa, fungueni punda mniletee, mna shughuli na punda. Yesu hata hakuambia anataka kufanyia nini, lakini kulikuwa kumeandikwa kwamba aliingia katika mji wa Yerusalemu akiwa juu ya punda ama mwanapunda. Na alipoenda wakafungua, wenye punda wakauliza, ni nini mnafanya? Wakaambiwa mwenye punda zote ni za Yesu. Hata wewe mwenye punda ni wa Yesu.
Amen.
Bado hujashika. Punda zote ziliumbwa kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mithali kinasema hakuna lolote lililofanyika bila neno, na neno ni Yesu. Kwa hivyo punda zote ni za Yesu. Wanaendelea kufungua punda, wewe unafanya nini? Mwenye Bwana ameitisha punda. Wakuuliza Bwana gani? Walinyamaza, punda ikaenda. Na ikafanya huduma. Na kwa sababu punda ipoteangi kwao, nafikiri ilipomaliza huduma hakuna Yesu hakuhitaji kurudi na punda, alihitaji kuendelea na mbele na safari. Hiyo punda najua tu ilirudi. Bwana wetu asifiwe. Maana Yesu haibangi punda, anafunguanga mchana. Hata na wewe ni wa Mungu. Mungu akitaka ufunguliwe leo, utafunguliwa bila masharti na utakuwa huru kweli kweli. Maana kama ni mwana wa Mungu ataweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Piga Bwana makofi. Tunaruka mpaka hiyo kitabu penye tulikuwa Esther Kimani, tusome mstari wa 15. Tuendelee.
Esta 8 mstari wake wa 15. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapasa sauti wakashangilia.
Amen.
Amen.
Akatoka amevaa mavazi ya kifalme. Mtu mwenye aliishi kwa geti. Sema amen.
Amen.
Hakutambuliwa na mtu, lakini ndani yake alikuwa na siri. Kuna kitu anatumikia Mungu bila watu wengine wa hiyo geti kujua, na alijua Mungu wake haibishwi. Kuna neno limeandikwa katika kitabu cha Zaburi ya kwamba nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Wakati tumekimbilia Bwana kanisa, hatutaaibika milele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na alipotoka katika mji, watu wote walishangilia. Kuna neno natafuta hapa la kuweka hiyo neno nguvu. Hebu rudia kusoma hapo Kimani wakati natafuta hii neno.
Esta 8 mstari wake wa 15.
10. Hapo hapo.
Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapasa sauti wakashangilia.
Nimekosa hiyo neno lakini limeandikwa hivi kwa Biblia. Wakati wenye haki wako kwenye viti, kila mtu huwa na amani. Kila watu hufurahia. Kumbe hii kiketi ilikuwa ya Haman, ilikuwa ya Mordekai. Aliingia hapo kwa bahati mbaya, lakini mwenye kiti ama mwenye hiyo cheo ako kwa geti na Mungu anaandaa. Na kuandaa kwa Mungu ni huyu Haman aseme atawaua hawa na andike barua na izunguke kwenye mji wote. Na sasa nikasoma mahali nasema kwamba unapochimba shimo usichimbe kubwa, huenda ukaingia wewe mwenyewe. Usitengeneze msalaba wa kusulubisha watu wengine wakati hata na wewe unaweza sulubishwa na hiyo msalaba.
Wakati unafikiri mambo ya watu wengine, fikiri mambo mazuri ya baraka na ya neema kwa kila mmoja wetu. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema akavikwa mavazi ya kifalme, akatolewa kwa ile geti, akaletwa kwa position ambayo ni ya Haman. Hata hii mavazi hatujawahi sikia Haman amevaa. Mordekai akatoka usoni pa mfalme, si ndio? Yaani ni kwa njia nyingine ametoka kwenye mamlaka. Hajatoka kama kawaida, no. Ametoka in his capacity, kwa uwezo wa king akatoka. Na kile kinadhihirishanga uwezo wa mtu ni ile mavazi anavaa. Maana hii si mavazi tu, hii ni mavazi iliyo na uwezo ama iliyo na mamlaka. Sema amen. Ilikuwa na rangi ya samawi, nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu. Hata taji yake ile alivaa kwa kichwa haikuwa nomo, ilikuwa ya dhahabu. Na dhahabu nafikiri ndio hata dunia yote inakimbilia. Si watu wenye wanataka kukimbia wanakimbianga wapewe dhahabu. Bwana asifiwe. Dhahabu inanena utajiri. Wakati nilizunguka Dubai, maeneo ya kuuzwa dhahabu imewekewa maanani, lakini zile nyumba zote tulienda kuelezewa historia na mambo mengi, wameweka vitu huko mpaka za kuuza zimewekwa dhahabu ndani, aidha ni mkeka, aidha ni pete, aidha ni nini, vitu mingi hapo. Na nikaona wametilia sana dhahabu. Kuna nyumba moja tulienda upande ule wa Abu Dhabi karibu kwa King, na tukaambiwa hapa tusione mtu na simu. Tukauliza why? Ati mkijaribu kupick hizi vitu zao ni rahisi sana waindikie upande wa China na hawa kuwapeleka huko waonyeshe hizo vitu zitakuwa hazina maana. Kwa hivyo wakatuambia tusione mtu amegusa simu, ukiona tu kidogo hivi utakuwa ndani. Kwa hivyo tulikaa na simu zetu, hakuna mtu anapiga picha, hakuna mtu wa kuharakisha mambo, tukajiangalia. Na vitu vingi ni dhahabu. Na kuna mambo mengi hapo. Kuna mama mmoja walitembea na mzee wake kutoka katika nchi ya India, na katika hali ya kufafanuliwa, maana hizo sehemu zote unaenda unafafanuliwa, hii inafanya nini, inafanya nini. Kukawa na mkeka moja inasemekana hiyo mkinunua na ni familia inaleta upendo kwa nyumba. Na ule mzee na mama wakaulizana ni kama pesa ngapi, na nikaona wanaanza kushughulikia. Mimi nikajua upendo wa nyumba huwezi letwa na mkeka, unaletwa na mwenye alianzisha ndoa, anaitwa Bwana wa mabwana. Bwana wetu asifiwe. Lakini unaona anahangaika, anahangaika, maana wale wanaamini katika vitu fulani, sisi tunaamini katika Mungu wetu. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa nakuonyesha kwamba alitoka na taji iliyokuwa na dhahabu, kwa njia nyingine ilikuwa inameremeta na inadhihirisha uwezo wa uongozi. Jambo lingine, joho ile vazi alivaa juu ilikuwa na rangi za zambarau, na mji wote ukataharuki ama ukapiga kelele ya kushangilia kwa ajili ya nani ameinuliwa na king ni Mordekai. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu hapa, mahali huko si penye Mungu alitarajia ukuwe. Kuna position yako Mungu ameiweka, lakini imekaliwa na shetani. Ninaongea na mtu kwa hivyo, mahali uko, mahali biashara yako iko, mahali wewe unang'ang'ana hapo, ni mahali tu pa kuongojea. Kuna mahali Mungu anataka ukuje, na kwa njia ya jina la Yesu natabiri uende hapo katika jina la Yesu, na inawezekana.
Amen.
Mahali watoto wako wako ni position ni class, sio hapo kwako. Ninarudia, position ya watoto wako ni Ukiombea watu wanapona. How comes na watoto wetu wasiende hizo position? Tumekataa katika jina la Yesu. Tutazinyakua kwa nguvu katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi. Wacha kukubalia, don't compromise with this Satan. Shetani na mapepo wanataka kukufariji. Hata si wako peke yake alianguka, hata nini, ni kweli, lakini mimi ameanguka, lakini nataka kwenda hiyo hatua nyingine. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Napendanga mitandao. Mtihani uliopitwa juzi wa form 4, niliangalia mtoto mmoja aliingia form 4 akiwa na marks 100 na kitu, but amepursue mpaka amekuja B plus. Pigia Bwana makofi. Why? Because wacha nikwambie, lazima muwe na hizi siri za ufalme. In class, iwe ni from 1 to 2 to 3 mpaka hiyo university, kama mtu mmekuja naye kwa hiyo class, hakuna mtu amewahi soma. Wote ni wapya. Kwa hivyo usidanganywe na mtu ati ametoka primary ndiye aliongoza mpaka akawa one of the in the national na television zote zikamwangazia. Hiyo sio hoja. Hoja ni vile tutakutana hapa na vile Mungu atanipea neema ya hapa, utaona matokeo. Inawezekana, iwezekana. Why? Tumekuja wote form 1 na tuko hapa 4 years na matokeo itaonekana hapo mbele baada ya 4 years. Ni nini Mungu amepeana baada ya hii? Kuna grace ya kuovertake. Kuna grace ya kuovertake.
Amen.
That is why kwa barabara tunapoendesha gari upande mmoja inabakingi wazi ili mimi nipite na wewe upite. Mnashika au mshiki? Kuna nafasi imewachwa ya mtoto wako kuovertake. Mwambie aovertake. Wacha kukaa hapo. Mwambie kuna. I remember wakati ule graduation ya daktari, my son, huyu msichana wangu amefanya form 4 this year, akawa na watu hapa mbele. Tukiwalk na yeye hivyo, nikamuuliza sasa hii watu umeweka hapa ni wa nini? Nikamwambia enda fagia wote. That tulikuwa huko 19 ngapi? Tulikuwa hiyo graduation tulienda ni miaka 3 imeisha ama ni ngapi? I think ni miaka 3 imeisha, si ndio? Na muda usio mrefu alifagia, alipepeta. Why? Faith. Na kutia mtu moyo na kumuonyesha inawezekana. Sio kumwambia ni kama wewe utaanguka. Usiambiage mtoto vitu kama hiyo. Mwambie unamuonea huko. Majuu. Sema majuu. Lakini mimi na Biblia inasema mdomo yetu inaumbanga miujiza, si ndio? Utakaposema naona failure, naona nini, naona nini, unamnyima imani. Weka watu imani katika jina la Yesu. Ni hivyo ama sio hivyo? Inawezekana ama haiwezekani? Mordekai yako kwa gate, lakini anafaa kuwa Paris. Naongea na Mama Mordekai wa hii kanisa. Mahali huko sio mahali Bwana anataka. Kuna another position. Finances, kuna mahali Mungu anataka tukue. Manyumba zetu tunataka kuwa nyumba za kifahari. Maana tutakaa hii dunia vizuri na mbinguni tutakaa vizuri. Jina la Bwana Kristo. Twende mstari mwingine Imani.
Mstari wa 16. Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi.
Ikawa nuru. Sema nuru. Kwa hiyo ni kusema wakati kama alikuwa kulikuwa giza. Wakati watu wa giza wanatawala, giza inakuwa kila kona. Lakini kukikuja mtu mzuri wa Mungu, kunakuwa nuru. Ambia watu mimi nataka nuru. Na wakati wa nuru ndio watu hufaulu. Biashara zinafanywa wakati kuna nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna biashara inafanywa usiku unless ya basi na zingine, lakini biashara nyingi tunafungua mchana. Na Biblia inasema kukawa nuru Na furaha. Alafu nini nyingine? Na shangwe. Watu wakapiga vigelegele. Ukaulizwa ni nini? Wayahudi wamekutana na mtu wa kuwakumbuka. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Ambia mtu tutakuwa na furaha. Hiyo ni kusema kwamba in your family, kwa familia yako kunahitajika siku moja tukuje tupige vigelegele. Kuna kitu kimetokea kizuri. Ah, siku shangilie Bwana wa Yesu. In your family.
Amen.
In your family, sisemi hiyo ya jirani. Kwani hema tutawekanga tu wakati ya mazishi? Tunaweza weka hema, waulize ni ya nini? Mwambie hapa tukufangi. Sema na tukufangi. Tunaishingi na tunafanya vitu vya utukufu wa Bwana. Piga Bwana makofi. Jambo lingine Kimani 17.
Na katika kila jimbo na kila mji, popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia.
Mahali hizi habari zilifika, watu wengi wakawa na uoga na hofu, lakini kulikuwa na shangwe upande wa kina Wayahudi, na watu wengi wakaanza kuchange, kujiongeleza Kiyahudi, lakini hawa si Wayahudi.
Yes.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu amekukumbuka, watu wanataka kujifanisha na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati walibadilisha rais wa pili, na Kibaki akaingia. Sasa ungesikia watu wa kutoka eneo hilo wakisimama, hamjambo mzuri, mimi nimetoka Ulaya. Anajifuna, lakini hakuna kitu amepata. Mtu Uhuru kuongoza si kwamba Kikuyu amepata kitu, ni kuongoza. Haleluya. Uongozi unakupeanga kiburi, unakupea kujiinua, but ukweli wa mambo utakula shida na ufanye shughuli zako, hizo ndio zitakusaidia. Na neema ya Mungu ikifufuka, basi uwekwe mazingira mazuri ya kibiashara. Sema amen. Rudia hiyo neno.
Na katika kila jimbo na kila mji, popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu.
Jimbo.
Hata wengi.
Imagine hii watu walikuwa wamepanga kifo, walikuwa kwa maombolezo. Unajua vile walifunga siku tatu, walimlia Mungu, wakiuliza Mungu kifo kitatokaje? Kilipotoka walikuwa na shangwe na sikukuu na karamu. Kwa hivyo karamu na sikukuu hazifanywi na watu wanaomboleza, zinafanywa na watu waliopata furaha.
Amen.
Sifa na utukufu zirudie Bwana. Mimi naomba kuanzia leo, wacha Mungu aondoe laini yenu misiba na vitu vya huzuni, alete karamu na sikukuu na shangwe katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Ni kwa nini kila yani unakuta familia fulani wanapitia shida hii kutoka hii hii, kutoka hii hii, kutoka hii hii, misiba baada ya msiba. Tumekataa. Kuna siku ya kufurahi, kuna siku ya Wayahudi watasikia hata Mungu wetu iko awapiganie. Sifa na utukufu zimrudie Bwana.
Amen.
Si tulikuwa tumemaliza walipatwa na hofu na wengi wakajifanya hivyo.
Yes.
Twende Esther 9 mstari wa kwanza.
Hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari.
Uko wapi?
Esta 9.
Soma mstari wa 4.
Esta mlango wa 9 mstari wa 4. Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme, na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Yaani Mordekai. Yaani jina lako linaweza tokea kwa magazeti na kwa TV, maana Mungu amekubali. Bila fitina na chuki, Mungu anakuinua. Gazeti zote zinasoma, news zote, headlines, Mordekai amefanya, amekuwa. Hapa inasemaje? Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme. Amen.
Yes.
Na sio tu kuwa mkuu, sifa zake.
Zimevuma katika majimbo yote.
Nafikiri mnaonanga mtu akishachaguliwa, kama juzi tulichaguliwa all madeputy ambao wanapigania presidential. Sasa ndio tunapata Naitangwa wasifa ama naitangwa wasia. Yaani maelezo ya mtu alizaliwa wapi, lini, alisoma shule gani, university gani, ameenda. Nazo sifa za Mordekai zikaenea. Sema zikaenea. Maana sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa. Mungu akianza kukuinua akushukishangi tena. Nimewahi hubiri hiyo maneno hapa nikasema Mungu akipiga switch ya, unajua Mungu kama unatumianga hizi zinaitangwa nini hizi? Hizi vitu zinatupelekanga. Eh? Acha na lift. Hii ingine ukikanyaga hapa na kupeleka hivi unainuka unaenda unaenda mpaka hiyo ghorofa nyingine unaenda hivyo. Tunaitangwa nini? Wewe Kimani nieleze. Inaitwa nini? Inakushukisha na inaweza kukupandisha. Kama umeenda pale Mega Center iko hiyo kitu. Inaitwa nini? Sawa, mmeielewa? Tuachane naye jina. Hata wewe madam hujui wewe. Escalator. Yes, natafuta hiyo jina. Ukiikanyaga wakati ya kushuka inatakanga uwe steady, unaweza anguka. Na wakati wa kumaliza tena unakuwa steady. Bwana wetu asifiwe. Kila lift ama kila maisha kuinuliwa unatakana kuwa steady. Maana neema ya Mungu inasema alizidi kutukuzwa. Mimi nakwambia unatoka hii ngazi ingine ingine ingine, maana Mungu akuinua akianza ashukishangi tena. Uza mtu mwambie utainuliwa. Jina la Bwana litukuzwe. Haya, twende mstari unaofuata Kimani.
Mstari wa 5. Basi Wayahudi,
Ruka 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 ruka. Ulisoma gani?
mstari wa 4.
Ruka enda 12.
Mordekai hiyo 9 mstari wa 12. Mfalme akamwambia Malkia Esther, Wayahudi wamewaua watu 500 hapa Shushani ngomeni na kuangamiza pamoja na wana 10 wa Hamani. Je, wamefanyaje basi katika majimbo ya mfalme yaliyosalia? Basi una nini uombalo?
Kuna kitu tumeruka. Tumeruka pale juu tulisoma siku hiyo kwamba alipewa ile pete iliyonyang'anywa Haman, na katika hiyo pete kulikuwa na muhuri ndani. Amen. Na Esther akaomba ya kwamba kuandikwe barua ya kutengua ile barua ya kwanza ya Haman kwamba hiyo siku hawatauawa. Basi Haman Esther akaambiwa si mna muhuri? Akaambiwa kulingana na sheria ya Wamedi na nini, kutengua barua kama ina muhuri wa president sio rahisi. Lakini kwa sababu nimepeana mamlaka na muhuri, Mordekai afanye hiyo kazi. Biblia inasema sasa hapa ndio tunasikia kwamba wakauawa watu wangapi? 500.
500,000.
500,000. Shusha ni ngomeni peke yake. Wakawaangamiza. Pamoja na wana 10 wa Haman. Mfalme akauliza, sielewi, maana ni kama siku hiyo wale reporters wa habari hawakuleta ripoti ya majimbo mengine, lakini kuna ripoti ilifika katika maeneo iliyokuwa karibu na State House. Inaitwa Shushan. Kingi akasema sielewi majimbo mengine wameuawa ngapi, lakini hivyo ndio Esther akaambiwa, maana hii ripoti ilifaa kufikia Esther, matokeo gani imefanywa siku hiyo peke yake. Nini kimefanyika? Kasemekana watu 5,000 na vijana 10 ya Haman hawa 5,000. 5,000. Twende mstari unaofuata. Uko wapi?
Mstari wa 12 tumesoma.
Tumemaliza hiyo.
Wacha tuanze. Mfalme akamwambia Malkia Esther, Wayahudi wamewaua watu 500 hapa Shushani ngomeni na kuangamiza pamoja na wana 10 wa Hamani. Je, wamefanyaje basi katika majimbo ya mfalme yaliyosalia?
Basi una nini uombalo? Nawe utapewa, ama unayo haja gani tena? Nayo itatimizwa. Mstari wa 13, ndipo Esta aliposema, mfalme akiona vema Wayahudi walioko Shushani na wapewe ruhusa kufanya tena kesho sawasawa na mbiu ya leo, na hao wana 10 wa Hamani watundikwe juu ya mti ule.
Esta akasema mimi sijaridhika. Mfalme akiona vema irudiwe tena kuwawe watu wengine kama hao. Na hata wacha hiyo watoto wameuawa ya Haman wachukuliwe wawekwe kwa mamiti, watu waone wakiwa mbali, yaani wapelekwe juu ya misalaba. Kaendelea Kimani.
Mfalme akaamuru vifanyike vivyo hivyo, mbiu ikapigwa huko Shushani, wakawatundika wale wana 10 wa Hamani. Basi Wayahudi wa Shushani wakakusanyika tena siku ya 14 pia ya mwezi wa Adari, wakawaua watu 300 huko Shushani, walakini juu ya nyara hawakuweka mikono.
Hawakuteka nyara yoyote. Kwa hivyo hakuna vitu walichukua za watu. Nataka ushike kitu. Wakati Bwana anageuza upepo na unarudi upande wa watu walioonewa. Wacha nikusaidie kitu kingine. Siku zote mtu akionewa na achukiwe, Mungu huenda upande hiyo. Anza Biblia tangu mwanzo mpaka mwisho, utaona Mungu huwa anarudi upande ule. Sasa hebu ongeza neno hili Kimani. Katika Deuteronomy 28 verse 7.
Kumbukumbu la Torati 28
Mstari wa 7.
Mstari wake wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
Amen. Bwana atafanya adui wainukao juu yako wakimbizwe ama wapigwe kwa njia saba. Kwa njia nyingine Mungu atawatawanya na direction tofauti tofauti. Mungu akishaanza kukupigania wale maadui, Mungu anahakikisha wametawanyishwa na waweze kufaulu kwa lolote lile kwa njia saba. Haijalishi ni maadui aina gani, bora ni maadui. Mstari wa 20 Kimani. Penye nimekuwa 9 hapa. Esther.
Mstari wa 20 anasema, basi Mordekai aliandika mambo hayo, naye akapeleka barua kwa Wayahudi wote waliokaa katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, waliokuwa karibu na waliokuwa mbali, kuwaonya wazishike siku ya 14 ya mwezi wa Adari na siku ya 15 yake mwaka kwa mwaka, ambazo ni siku Wayahudi walipojipatia raha mbele ya adui zao, na mwezi uliogeuzwa kwao kuwa furaha badala ya huzuni, na kuwa siku kuu badala ya kilio. Wazifanye siku hizo ziwe za karamu na furaha, za kupeana zawadi na za kuwapa maskini vipawa.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku ilipogeuzwa ya siku yao ya kuuawa, ikawa si hao wanauawa, bali maadui zao na waliowapangia mabaya. Mordekai akaandika barua akasema siku hizo zitengwe ziwe sikukuu. Na nafikiri ikafanywa kuwa national holiday, maana Mordekai ndiye in position. Si hapa Kenya kuna holiday ya Wakristo, kuna holiday ya Waislamu. This day nafikiri kitu walikopingi hapa. Hii siku Mordekai akatangaza is a national holiday. Ikaulizwa ni ya nini? Ni siku kuu ya Wayahudi. Maana kumegeuzwa, badala ya kuuawa kwao kumekuwa ni uzima, na maadui zao wameuawa. Na sasa badala Mungu akageuza. Si ndio? Yaani ambazo ni siku ya Wayahudi walipojipatia raha mbele ya adui. Ulikuwa umepangiwa na adui Kumalize, Mungu anageuza inakuwa sio unauawa, ni wale adui wanauawa. Si lazima uone ni furaha. Jambo lingine ni ikageuzwa, badala ya huzuni kukawa ni sikukuu badala ya kilio. Badala amulie, maana kama amulii mko kufurahi, si ndio? Kwa hivyo ikawa opposite. Jambo lingine ikawa sasa wabadilishe, maana hawakukufa, wakasema sasa tutapea wale watu wako chini kimaisha na ni wetu, tuwapee mazawadi, tuwapee vipawa. Kumbe ni Biblia peana vipawa. Salimia mtu mwambie peananga vipawa. Kama uko hai na huwezi kugonjwa na uko na amani, peananga vipawa. Bwana wetu asifiwe. Pigia Bwana makofi kanisa. Mstari wa 24 Juma.
Kwa sababu Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi wote, alikuwa amefanya shauri juu ya Wayahudi ili kuangamiza, akapiga puri, yaani kura, ili kuwakomesha na kuangamiza pia.
25.
Bali mfalme alipoarifiwa, aliamuru kwa barua.
Kwa njia ingine hiyo mstari yenye tumesoma ni kama alifanya referendum. Maana ilipigwa kura na ikasemekana hii watu waishe. Mimi nakumbuka siku moja Haman alienda akasema kuna kabila iko kwa hii taifa haiandamanani na watu, haifuatani sheria zao, inafaa kuangamizwa. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme hakufuatilia ni kabila gani, lakini aliposikia kabila ifuate sheria zetu na tumeweka masheria na ifuatwe, alisema ifanyike, wauanishwe. Kumbe amefanya kosa kwa sababu already hakujua kule jamaa. Maana wakati Mordekai aliambia Esther ende a contest ile kiketi ya kwa king, alimwambia usikawahi sema kabila yako, nyamaza. Maana walikuwa na uwezo wa kuongea lugha ya ile watu, maana waliishi huko kama watumwa. Akamwambia usitambue kabila, maana uende ukitambua tutaweka huko. Na kwa njia hii Mungu alikuwa amepanga, kwa sababu unajua Mungu yeye ndiye Alfa na Omega. Yeye huona hatari kabla kufikia hatari. Alijua kuna siku Haman atainuka na hilo ya kuangamiza Wayahudi, na Esther akiwa pale atatumika kuwa msaada kwa kuleta wokovu. Bwana wetu asifiwe. Tuendelee. Tumefika wapi jamani?
25. Bali mfalme alipoarifiwa, aliamuru kwa barua ya kwamba hilo shauri mbaya alilolifanya juu ya Wayahudi limrudie kichwani pake mwenyewe, na ya kwamba yeye na wanawe watundikwe juu ya mti.
Ile shauri mbaya huyu Haman amepangia Wayahudi wote, limrudie wewe mwenyewe na watoto yake wote, kama yeye alitundikwa nao watundikwe. Nimekuja kusema wanaokupangia mabaya wacha iwarudie. Nasema wanaokupangia mabaya iwarudie wenyewe katika jina la Yesu. That is why niliwaambia, sijui kama ni Sunday ama ni Sunday gani, nikihubiri hii habari nikawaambia kwamba Waisraeli wana kitu inaitwa Patriot. Patriot ni silaha moja inashikanga all missile. Ukitupa kwa Wayahudi silaha yoyote, hii Patriot iko na sensor, ina sense, na badala ipige kwa inageuzwa inawarudia nyinyi na waua upande hiyo. Hiyo inaitwa ni kitu strong sana. Nasi Mungu ametupea hiyo. Ambia mtu mwenye makaa naye, Mungu amenipea hiyo kitu. Itashikanga ina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnakumbuka ile neno Balaam aliitwa na ule king wa alikuwa wa Moabi ama watu gani? Na akamwambia kuja utulaanie hii watu, maana vile wamekuja watatumaliza. Na akaambiwa unaweza pewa vitu zote. Na Balaam mara ya kwanza Mungu akamkataza, baadaye vile aliulizwa sana alikubali kwenda. Na alipoenda akawa mahali anaenda kutolea dhabihu alaani, anajikuta anawabariki ile watu. Biblia inasema alienda zaidi ya mlima 7, Na finally alisema kwamba waliobarikiwa na Mungu ni ngumu kufanya nini? Bwana wetu asifiwe. Hebu ambia mwenye mmekaa na wewe si wa kulaaniwa, wewe ni wa kubarikiwa. Haleluya. Mimi hata sifurahi ile watu wanasema sijui mimi nililaaniwa na nani. Wewe hujalaaniwa, na wewe hakuna mtu anaweza kukulaani. Ni matatizo tu ya kawaida inakukuta kama ya wanadamu. Bwana asifiwe. Mimi na shida yangu nililaaniwa na nani? Mimi na shida yangu watoto yangu nani aliwalaani? Hawawezi laanika, maana ni wa uzao wako. Si imekuwa ngumu kufanyika. Imegeuka wale walio mpango mbaya iliyopangiwa Wayahudi imegeuka, imeurudia aliyepanga. Nasema igeuke yote, uliopangiwa na mapepo, uliopangiwa na mashetani, uliopangiwa na watu ya familia. Hata watu wa familia wanaweza kaa chini wakukatae, wakupangie mambo mbaya sana, lakini hiyo sio hoja. Mungu akiwa upande wako, wewe ni mshindi. Semeni amen. Nitatangaza wema wako Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza wema wako Bwana kwa mataifa mbalimbali. Kienda Isaia 1. Isaia inasemaje Kimani? 1 61, sorry. Isaia 61 mstari wa kwanza.
Isaia 61 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amen.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Twende pole pole. Roho wa Bwana ni juu yangu, amenitia mafuta niwatangazie habari njema. Si ndio?
Yes.
Kuwaganga waliovunjika moyo. Kumbe ukivunjika moyo, dawa zako ziko kwa nyumba ya Bwana. Salimia mtu mwambie dawa zako ziko hapo. Unajua unaendanga chemist unaambiwa na ni kama hiyo dawa haipatikani. Kwa nyumba ya Bwana dawa yako iko. Waliovunjika moyo wagangwe. Tangu nianze hii injili nimekuwa nikiganga watu waliovunjika moyo. Na nimekuganga, kuganga ni kukupaka mafuta, kuhakikisha hiyo kidonda imepona vizuri na unakuwa na afya na unaendelea na safari. Rudia hiyo neno Kimani tena. Roho wa Bwana akiwa juu yetu. Maana siku hiyo Yesu alisema, neno hili lilisemwa kwa ajili ya Yesu. Na Yesu akiwa mti wa mafuta alitutia mafuta tukahubiri habari njema.
Amen.
Rudia hiyo neno.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Hii juu yangu. Amen. Watu walio wanyenyekevu wahubiriwe habari njema. Jambo lingine,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
watu waliovunjika moyo wanahitaji kugangwa, wanahitaji kutiwa neno la tumaini, wanahitaji kupewa neno la faraja. That is why sisi hapa hatufunjangi watu moyo. Ukiingia hapa lazima tukupe moyo. Hata kama ulikuwa umesikia kwenda, unakosa kwenda hiyo safari. Hapa tumewahi ombea kijana, sijui alienda wapi Kimani? Ule wenda Biblia, si Biblia, yeye alikuja akasema alikuwa anatembea hivi akasikia kuingia hapa. Na alipokuja kwa ofisi yangu aliniambia nilikuwa nimepanga kujinyonga jioni. Akabadilisha msimamo. Tulimpa neno la moyo. Bwana wetu asifiwe. Unajinyonga nini? Unajinyonga ya nini? Wewe si wa kwanza kuona hiyo mambo. Ilionwa na wengi zamani. Nasikia hata watu kusema watajinyonga shauri ya roho. Unajua ukijinyonga hata ndio unasaidia bangi, kwa sababu kunasemekana wewe usifuatwe, kuna pesa imewekwa tu ikulipe ukikufa, ikulipie roho. Na hiyo watu walipanga mbaya. Sio tulipia tukiwa hai. Walipanga mbaya sana. Bwana asifiwe. Afadhali ukimbizwe na usimame kama mwanaume, hata kama wewe ni mama. Si Biblia inasemanga simama kiume. Sijui kwa nini kusimama simama kimama. Inasemanga simama kiume. Haleluya. Sio kutishwa na maloni una sijui nini. No. Ni last year ama ni siku gani nilisikia hii town kuna tajiri alijinyonga. Anajinyonga nini? Ni mbaya. Simama. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaenda siku moja kuhubiri Likuyani. Nikahubiri neno lile la Petro vile alitafuta samaki ikakosa mtoni mzima. Huyu ndugu akakuja akaniambia usiende kuomba kwanza, nisaidie. Nikamuuliza nini? Ile injili ya jana. Nikamuuliza ilikuwaje? Nilikuja hii mlima, nilikuwa nimepanga nikitoka hapa hata dawa nimeweka mahali fulani. Nikamwambia enda, nikamuuliza kwa nini? Ati nimeandika nyimbo sijui vitabu ngapi na nimeshindwa vile nitatoa na niko na loan nini nini. Nikamwambia hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni kukimbilia Bwana. Kuna matumaini ya kuishi. Pigia Bwana makofi. Lazima injili iwe na uganga, si uganga ya kawaida, uganga wa kukuganga. Kama ulikuwa umepanga mabaya ubadilishe katika jina la Yesu. Kama ulikuwa umeweka dawa mahali fulani, enda tupia. Dawa ni ya panya. Kama umenunua dawa ya panya, hujui inakunywangwa na panya, si ya watu hiyo. Wewe enda tafuta dawa za watu. Sema amen. Bwana asifiwe. Endelea imani, Waganga waliovunjika moyo.
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Yes, wameshikwa mateka na mapepo na nguvu za giza. Sasa imewafunga pale. Tunawatangazia kufunguliwa.
Amen.
Endelea.
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Mstari unaofuata.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Hii mwaka sema nitabarikiwa. Sema hivi. Wewe sema na kinywa chako, hii ni mwaka wangu wa kubarikiwa. Lazima uwe ukitabiria mwaka. Hata mwezi unasema ni mwezi huu ninaingia wa sita, ni mwezi mzuri na mimi. Sitagonjeka, sitakutana na mabaya, sitakutana na maajali, nitaenda safari, nitarudi. Unajitabiria mambo mazuri. Piga Bwana makofi. Unajitangazia hata kama mwaka jana sikufaulu, hii nitafaulu. Pea hata watoto yako waambie, mlianguka hiyo mwezi ama hiyo tamu, hii tamu hamuanguki, mnapita. Hiyo mwaka mkaanguka, hii hamuanguki, mnaenda mbali. Piga Bwana makofi. Kutangaza. Unajua there is power katika ukiproclaim. Lazima utangaze maisha yangu itakuwa ya furaha. Si saa yote unakaa serious. Sasa umechokozwa na watu ya kanisa na ulichokozewa kwako nyumbani. Ukifika kwa hiyo gate anza kusimama. Ili hiyo mapepo ibaki huko na uiambie nikitoka hapa muwe mumeenda nisikuwakute kwa gate. Hallelujah. Lakini sasa unaingia kwa gate, unasiacha hapo kwa gate, huku unacheka cheka, ukirudi tena unasema oh, tuandamane nyumbani. Nimekataa. Sema nimekataa. Bwana Yesu asifiwe. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kufanya nini? Kunibariki mimi. Kubariki familia yangu. Kubariki afya yangu.
Amen.
Sasa mnataka niwahubirie nini kingine? Na kuwafariji nini?
Na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Mwaka hii Bwana atalipisha kisasi. Watu waliotutesa, watu magonjwa iliyotutatisa tunayakataa. Sema amen.
Amen.
Juzi tumekuwa na wewe matunda. Reverend Ndegwa akaniambia hakuna kitu Mungu hawezani. Akaniambia ulikuwa umetuambia siku ile ati Mungu alikuponya nini? Nikamwambia vitu mingi. Hata sio moja. Unajua Mungu hawezi kunipea tu kwa ushuhuda mmoja. Anaongezaga hii baada hii ananipea hii na ni vitu mzito mzito. Unaponya. Ili nikisimama hapa I have confidence, hakuna mgonjwa hawezi kupona. Kila mgonjwa atapona.
Yes.
Piga Bwana makofi.
Hallelujah.
Mwalimu hapo hapo, simama. Tulikuwa hapo kwa ushirika Wednesday. Na tukapewa ushuhuda na mama wa huyo mhubiri Maina. Akasema sasa wamesema walipoenda figo zimeanza kurudi. Na huyo alikuwa ametuambia zimesemekana zimeisha kabisa.
Yes.
Nini imeanza kurudisha? Ni maombi.
Amen.
Ni neema. Ni Mungu.
Yes.
Maana kama kuna spare za mafigo zinaweza kuja kwa ndugu ya huyo. Na arudi normal.
Amen. Yes.
Katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi. Inawezekana kwa Bwana, sio kwa kujifanya, lakini kwa Bwana. Hapo kwangu kuna jirani tu. Mtoto yake sasa najua ni bibi mkubwa ana watoto sijui wangapi. Akaitwa akiwa mdogo huyo mtoto. Figo imefeli. Na alikuwa amenunua dishi.
Hali ya kuambiwa tungoje chakula, mtoto alilala. Alipolala mama akaniuliza, sasa amelala tukaomba. Nikamwambia kuna mtoto ambao unafika huko hospitali. Si lazima akufe. Sisi tukaomba tukaenda. Wakaenda kupima. Daktari akauliza, mmecheki mtoto? Akasema hapana. Wakasema inaonekana hizi mashine za district si nzuri. Siku hiyo unajua Mount Elgon siku hiyo ilikuwa private, si ndio? Wakapeleka hapo. Bado mashine ya Mount Elgon niliona figo za huyo mtoto. Asijawahi kuwa na shida. Kuna Mungu uponyaji na inawezekana kwa Bwana.
Yes.
Malizia mstari wa 3 Kimani. Tutaenda zaidi ya hiyo.
Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha
Mordekai alikuwa analia kwa geti, lakini sasa tunaongea na watu wanaolia katika Sayuni wapewe taji, yani
taji ya maua.